Online TV.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini TAKUKURU mkoani Manyara inamshikilia mchungaji kiongozi wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Usharika wa Ufana Emanuel Petro Guse kwa kuendesha biashara ya mikopo umiza bila ya kuwa na leseni ya biashara ya ukopeshaji wa fedha. Awali tulipokea malalamiko toka kwa mwananchi wa eneo la Bashnet aliyekopa kwa mchungaji huyo kiasi cha shilingi 200,000 na kurejesha shilingi 400,000, lakini bado akawa anadaiwa shilingi 480,000 kutokana na mkopo huo wa 200,000, hali iliyotulazimisha kumuita mchungaji Guse kwa mahojiano. Tulimtaka mchungaji huyo aje kwa hiari yake katika ofisi zetu za TAKUKURU mkoani Manyara, lakini akakaidi, hivyo tulilazimika kuwatuma makachero wetu kwenda kumkamata. Makachero walipomkamata mchungaji Guse walimuuliza iwapo anafanya biashara ya kukopesha fedha, ambapo mchungaji huyo alikana na kudai kuwa hajawahi kufanya biashara hiyo. Makachero wa TAKUKURU walilazimika kufanya upekuzi nyumbani na ofisini kwa mchungaji huyo, ambapo waliweza kupata mikataba ya mikopo umiza 48 nyumbani kwake. Baada ya kukusanya nyaraka katika upekuzi, makachero wa TAKUKURU walimchukua hadi ofisi zetu za mjini Babati na kufanya naye mahojiano, ambapo mtuhumiwa alikiri kufanya biashara hiyo ya mikopo umiza bila leseni. Mtuhumiwa alipoulizwa kuhusu mlalamikaji wetu alikiri kwamba ni kweli alimkopesha shilingi 200,000 na kwamba mtuhumiwa amekwisha kurejesha kiasi cha 400,000, lakini bado anamdai tena shilingi 480,000. Mchungaji huyo anaendelea kushikiliwa na TAKUKURU mkoani Manyara wakati tukiendelea na uchunguzi wa mikataba umiza 48 iliyokutwa nyumbani kwake wakati wa upekuzi. TAKUKURU mkoa wa Manyara inatoa wito kwa mwananchi yeyote aliyeathirika na mikopo umiza ya mchungaji huyo katika maeneo ya Bashnet, Ufana, Madunga na vijiji vya jirani. Tunaomba wafike ofisi za TAKUKURU mkoa wa Manyara zilizopo mjini Babati Jumamosi Agosti 29, 2020 ili changamoto zao ziweze kushughulikiwa kwa pamoja. Ni rai yetu kwa wana Manyara, hatutokubali kulipa riba hizo kubwa na kwa wakopeshaji ambao hawana leseni na walipi kodi serikalini, kwa kuwa biashara hizo ni haramu kinyume cha sheria. Toeni taarifa TAKUKURU, wakopeshaji hao waweze kukamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Manyara, anaitwa Holle Makungu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.